Which side was calling the other party Muganga, Muchawi? So this is...
Don't you think it's time, Mheshimiwa, we move away from this politics na muuze sera?
No, we must tell you. We must tell you, you are corrupt. You are a woman abuser.
Ninajua hizi ni siasa mojawapo.
You do this, this, this to women. We must tell you what you are.
Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, tumeng'oa nanga katika UkumbiWaSiasa pale ambapo huwa tunaangazia mengi zaidi kuhusiana na siasa, sera za taifa na jinsi ambavyo shughuli za siasa zinachukua mkondo wake. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Na zikiwa zimesalia siku chache kuingia katika chaguzi ndogo katika maeneo kadhaa humu nchini, siasa zinaendelea kuchacha huku kukiwa na tetesi za kuendesha siasa za uchochezi na vurugu baadhi ya maeneo kukiwemo eneo bunge la Kasipul na Mbeere North. Tume ya uchaguzi IEBC katika imetaka zaidi kuwepo kwa utulivu, na pia mwenyekiti wake Erastus Ethekon anasema kuwa kamwe hawatakubali utovu wa usalama na pia kukiuka sheria za uchaguzi, wakilazimika kuwaita wawaniaji wa uchaguzi mdogo wa Kasipul kutokana na utovu wa usalama ambapo watu wawili waliuawa. Na pia idara ya polisi kupitia Inspekta Jenerali wa polisi inasema kuwa wameimarisha usalama. Hii leo tunazungumzia hilo na mengine mengi studioni, nikiwa naye mbunge wa Imenti Central anafahamika kama Moses Kirima na pia Raphael Wanjala wa Budalangi. Lakini kabla sijawakaribisha, kumbuka pia limekuwepo swala la wale ambao ni viongozi mbalimbali katika pande ya serikali ambayo ni UDA, na pia kuhusiana na wale ambao ni United Opposition ambaye ni mwenyekiti na kinara wa chama cha DCP ambaye alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakikita kambi kule Mbeere North, kila mmoja akisema kwamba wao ndio wanaongoza kufikia sasa, ishara tosha kwamba wao ndio watatoa ushindi. Lakini haya ni baadhi ya yale ambayo walisema.
Mimi nataka watu ya Mbeere mtafute heshima ya Wambeere tariki 27. Ndio huyu Kasongo, watu ya Mbeere wakitajwa anainama chini. Kasongo anaweza dharau watu ya Mbeere akiwa ametuma pesa kidogo kidogo ati wachague mtu ya UDA, si atatudharau? Lazima tuchunge heshima ya jamii yetu.
Sisi tumesema wakuje hapa waombe kura, wauze sera, wauze candidate, sio kutusi viongozi wetu. Ati unakuja hapa kutusi Ruku, kwa nini? Ati unakuja hapa kutusi sijui gavana wa Embu, kwa nini? Mambo ya gavana wa Embu ni mambo ya kaunti ya Embu. Mambo ya nani atakuwa mbunge hapa, nani atakuwa nini hapa, ni mambo ya wananchi wa hapa. Mimi nataka kuwaambia hawa wanaume, mimi nimefika hapa Mbeere North leo Chicago, na mimi niko hapa daily, every day, na wanaona tukikimya wanafikiri sisi ni waoga. I want to challenge them. I want to dare them. I am in Mbeere North. I have just arrived. I am not leaving here until the 28th of November.
Wanasiasa na siasa, karibu sana Mheshimiwa Kirima, karibu sana Mheshimiwa Wanjala. Ninajua Kirima, wakati ambapo unasikiza kule Mbeere, na ninajua hiyo ni karibu na kwako, ila kukita kambi kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais na naibu wa rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki katika eneo bunge hilo kutabadilisha lolote?
Yes. Kwanza Liz, ni shukurani kwa kutupatia nafasi hii kuja kuhutubia watazamaji, yes, au onlookers wa
Watazamaji?
Wasikilizaji.
Kenya, wasikilizaji wa Kenya. I know when we were in school, during our time, Kiswahili was not compulsory.
It doesn't matter, tusonge nalo.
And it's now when it's found that it's compulsory to have Swahili in secondary and primary schools.
Yes.
Sasa yaliyomo huko Mbeere kwamba ni Mbeere is for us for the taking for UDA.
Yes.
Na nakuambia hivi kwa sababu kwanza kabisa Mbeere is a cosmopolitan constituency.
Yes.
Si wa Mbeere pekee wako huko, na kama Wameru wako huko wafanyabiashara tofauti tofauti, ikiwa ya miraa na biashara zingine hizi za maduka kidogo kidogo hapa na pale, kama Wameru 5,000.
Ehe.
Na wote ni wapiga kura pande hiyo. Na Mbeere vile hiko hapo mbeleni siku za kwanza Mbeere North, upande wa upinzani ulikuwa umenawiri kabisa, ulikuwa umepiga kambi kabisa huko, walikuwa wametukalia kabisa hizo siku za mbele mbeleni hapo. Hata opinion poll, sababu hiyo ndio barabara yangu ya kwenda nyumbani.
Yes.
Na neighbor, we are neighbors because I am a stakeholder in Tharaka where nina shamba na boma, na kwa hivyo Wambere, Mbeere North is my neighbors.
Yes.
Nataka kukuambia ukweli, hapo mbeleni
Upinzani ulikuwa umeshika kasi.
ulikuwa sawa sawa. Kama walipiga kura miezi 3 iliyopita tungeshindwa sana kama UDA, na walikuwa kama 70 70 30, wapinzani ulikuwa mbele. Bahati mzuri huyu kiongozi wao wa DCP, hata kama yule mpinzani ako karibu na sisi sasa ni wa DP Kalisi, akaenda Amerika. Alipoenda Amerika, ile pumzi walikuwa nayo ikamalizika. Hata aliporudi, alipojaribu kungadha ile pumzi, haija wairundi tena.
Unaweza kusema kwamba ati upinzani hauna pumzi katika eneo lile, wakati ambapo Rigathi Gachagua alitangaza kwamba yeye atakita kambi Mbeere, na tukaona pia DP wa sasa amemfuata kule na Ruku pia.
Saa hii hata akikita kambi, unajua pumzi ikitokea kuirudisha, it needs a lot of convincing and it's also very expensive.
Yes.
Na hapa saa hii tunaongea na wewe, sisi kama upande wa serikali we are about 65-70% kushinda according to the opinion poll, the posters who are there, and even if you go on the ground, kazi imefanywa na imefanyika ya kumpigia huyu candidate wetu anaitwa Leo Muthande, kumpigia campaign na viongozi wa, unajua hapo mbeleni hata viongozi wa Embu wenyewe hawakuwa wameshikana wote, kutoka wakina Senator Mundigi, kina Mbarire, wakina Kalemba, wakina Muriuki, hawakuwa wameshikana.
According to your polls.
Tulikaa chini kama timu na tukashikana na tukasema sasa tunafanya kazi kama timu, na kiongozi wetu ni DP, Deputy President. That's why we are managed. Unajua siasa, if you are united kama campaign managers na wapiga siasa ground, inakuwa rahisi. But if you are divided, you see the opponents take the opportunity. And that seat matters so much to us because it's at our home, it's at our backyard. Backyard ya Deputy President, backyard ya Kirima, backyard ya almost everybody in Mount Kenya East.
It's a matter of do or die.
Yes, it may tell you it's true. And that's why it's for us for the taking. It's okay. The former DP is there, Rigathi Gachagua. He's also a good campaigner, he's a good mobilizer, house to house, together with Wakina Linturi and many others. But still, the way the ground is now, I don't think they can make any change.
Manake upande wao pia wao they are saying that wako very strong and they believe actually wako 80%.
Up to 27. No, they were, to me, they were, and even to any other independent opinion, Atera, they were, but as it is now, it's very common, it's as it is even to the own government of President William Ruto. If we had been voted in the last 2 years, 2 years before, that's 2023 and 2024, tungeshindwa sana kwa kila kitu. But as things have from 2025 up to now, many things have changed. Many things. If you go to the ground, before in that region, you could not talk of William Ruto or Kithure Kindiki. But as we speak today, it's people who are telling you, Kindiki, Ruto, something like that. Even my own area. It was very difficult even for us to visit the areas.
Zikiwa zimesalia siku kidogo, Mheshimiwa Wanjala, kubakia kusalia kwa wale wawili, aliyekuwa naibu wa rais na pia naibu wa rais wa sasa katika eneo lile la Mbeere. Anasema Mheshimiwa Kirima kuna ushawishi mkubwa na wanaona kama serikali ndio hivyo watakuwa wamechukua hiyo nafasi, ila wadadisi wa siasa wanasema hii ni mojawapo ya mbinu kuonyesha kwamba kidogo wametishika na ushawishi wa aliyekuwa naibu wa rais.
Ni ukweli mimi sijawahi tembelea hiyo constituency nikaona terrain yao vile wanaishi, ama kama kuna mvua ya kutosha ama hakuna mvua ya kutosha. Unajua mahali iko mvua ya kutosha kuna chakula, mahali hakuna mvua ya kutosha kuna njaa.
Kwa sababu nimekuwa kwa siasa, serikali ina mbinu ya kuhakikisha inachukua kwa njia nyingi, ina mbinu.
Ina mbinu.
Wasipotumia hizo mbinu inakuwa ngumu, kwa sababu hata ulisikia Mheshimiwa Kirima akisema walikuwa upinzani ilikuwa zaidi juu 80%, lakini sasa wamewarudisha chini. Ni kwa sababu sasa serikali imepeleka huko chakula ya bure, imepeleka huko mabati ya kujengea labda mtu nyumba, imeenda ikafanya kama huko Malaba tulisikia recruitment, watu wameenda wamechukuliwa. Those goodies ndio zinaweza fanya labda watu wabadilike, kwa sababu so sometimes by election huwezi kuipeg kwa ile election ile inakuja ile ya mwisho, general election, kwa sababu ina predicaments mingi, especially serikali ikiingia, mikutano zingine wanafurusha watu, zingine zinakuwa namna gani, vitu kidogo kidogo hizi zinapewa kutoka kwa serikali. Lakini tumeona Wakikuyu, unajua sisi hatujuangi tofauti ya Mbeere jini, sisi tunawaita tu Wakikuyu.
Tunajua wote wa Kikuyu.
Tumeona mwaka ingine hapa Kiambu kulikuwa na by election kwa ilikuwa hiyo constituency ilikuwa inaitwa
Kakwanjiku, Kawanjiku,
ile constituency no, kitambo ile ilikuwa inaongozwa na former leader of majority
Kiambaa.
Kipipiri,
Kipipiri. Moi alipeleka huko kila kitu, hata akapeleka miti ya stima, akafanya kila kitu ya, lakini walimdisappoint.
Vikingi.
Tukaona wakibeba hizo vigingi wakienda nazo. Kwa hivyo mimi bado pia nina imani ya kwamba Wakikuyu sometimes si rahisi kuwanunua, kwa sababu si tunaamini ni watu wanajiweza. So serikali inaweza enda huko na vitu zote, pesa, waende huko na chakula vile tunajua sasa na mambo ikue iwa disappoint.
Na bado mambo iwe tofauti. Niruhusu nikuulize swali la Western, na ninajua pia pale kumekuwa na cheche za aina yake. Ninajua Malava ndio mojawapo ya mahali ambapo kuna contest kubwa zaidi, na wakati ambapo kuna hiyo contest kuna wale ambao tumemwona Malala ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha DCP akimfokea ambaye ni gavana wa Trans Nzoia na ambaye pia ni kiongozi wa DAPK kuhusiana na uchaguzi wa hapo. Hizi cheche za hawa wawili huenda zikaipa serikali nafasi ya kupata ile nafasi
Vile mimi najua Western vile imekaa, unajua saa ingine leaders emerge, wanatokelezea. Na vile Western imekaa leo, vile tunaongea, Natembeya ameemerge kama kiongozi. Si haja emerge eti amefanya kitu yoyote ile inamfanya tumjue, ni vile anaongea tu, na hiyo maneno anaongea ina resonate na wale watu wale ambao wanataka kuongozwa.
wa ground.
So imemfanya kuwa endeared to the people na ana ushawishi, we can't wish him away. Ana ushawishi vile tunaongea saa hii. Malala hataweza sana kumzuia kwa sababu kwanza Malala ye mwenyewe labda si Mluya, na hata vile anasema wale ni Wabukusu, Wabukusu ni Waluya, lakini yeye Mjaluo si Mluya, so hiyo pia ataambiwa. Kwa hivyo yeye amekuwa mtu hivi hivi ambaye watu wamemjua. Alafu tena ile chama ameenda nayo ni ya shares, ni ya shares. Sasa hiyo pia huenda akakosa hiyo kiti.
Huenda kukawa
That is why uliona hata waki withdraw chama yao kule Malava.
candidate.
So kule kwingine anatukanana ni Khwisero. Yeah.
Kwa hivyo unasema Trans Nzoia governor huenda ndiye ana ushawishi zaidi.
Ana ushawishi.
Na ilivyo kwa sasa, ukiangalia kwa ukaribu, wanaserikali wamekita kambi kule, Wakiongozwa na msaidizi wa rais Farouk Kibet miongoni mwa wengine, wamekuwepo hapo zaidi ya miezi 3 wakipanga na kupangua. Unaona serikali itaondoka na hicho kiti?
Mimi nimewahi fanya siasa huko. Serikali itakuja ikae hapo ifanye vile nataka, bado mnawashinda. Tulikuwa na by election ya Shinyalu, ya Ikolomani mwaka ingine. Mimi na huyu Eugene Wamalwa tulikuwa tunaunga Mheshimiwa Khalwale mkono, na siku hizo hata Baba Raila alikuwa bado yuko. The current MP Shinali ndiye alikuwa anapingana na Khalwale. Lakini walikuja hata wakaleta tingatinga, wakaanza kulima mabarabara waweke lami, kwa sababu siku hizo Raila ndiye alikuwa minister wa roads, lakini bado alikuwa prime minister. Yeah. Na roads zilikuwa upande wake na bado tuliwashinda.
Na bado mambo hayakukuwa.
So Waluhya pia in some instances tumewahi shinda nikiwa tuna huyu Eugene serikali, hata tukasweep all viti za councillors. Siku hizo walikuwa wanaitwa councillors, zile zilikuweko.
Mambo ya zamani.
Kwa hivyo hiyo mambo ya the past has got bearing on the future.
Yes.
Huwezi kuiwish away. Na vile naona kunaendelea kule Malava, sijui, lakini serikali lazima itafanya bidii.
Umesema serikali itaweka ile mbinu zake zenye hujasema, lakini pia wananchi ndio wataamua.
Ndio wataamua.
Niruhusu niseme hili.
At least, unajua, one thing, you see, my colleague here, Wanjala, is giving us history ya mambo ambayo ilikuwa hapo hata mbele ya mitandao ijaingia, ya zamani sana wakati wa Rais Moi.
Vurugu ni
That's long time ago. I cannot even remember how it was, because some of us have emerged as politicians after Kibaki, the presidency of Kibaki. So when you talk of those things, the way it used to happen during the time of Moi, and those, you see, it was that generation which was there is no longer there. It's a new generation altogether. And the current generation look at things as they are. If it's, let's talk of, if you go to Mbeere as it is, they are resonating very well with the current leadership which is there. If it's the deputy president is speaking their language. Whatever he is supposed to do is doing as per the current situation. And see, when you are campaigning, there are many methods of campaigning. When see, it's an insult to say that people have been supplied with the food and they are doing what, and yet you have no evidence. You have no tangible evidence. Wanjala here, he, sincerely, this here is a member of Budalangi, it's a rural constituency. I even have been to his constituency.
Which also receives relief food.
I have been in his constituency. I know how far it is from Nairobi. And to be sincere, there is a difference between a cosmopolitan constituency and a rural constituency. Like Mbeere, as I told you, is somehow a cosmopolitan constituency because it's a mixture of races, which even Kambas are there in number, Wengi, then Merus, and then the Embus themselves, and then the Mbeeres. And as it is, this idea of saying people are receiving relief food, it's not true because, as I may say, Wanjala, if he's not in Budalangi, he's in Nairobi, in no many other places.
But hizo vitu ndizo zinapeanwa in the name of empowerment.
Empowerment, I'll tell you about empowerment because, you see, I'm part of the empowerment. And this empowerment is whereby friends gather together to raise funds to try to fulfill the manifesto of UDA. We are the manifesto of kuinua yule mtu ako mashinani, ainuke juu, ashikane na wale wako juu. So tunachanga hapa na pale. Even if you look at the empowerment meetings most of the time, kila mjumbe anatoa kitu yake. And then we have friends, international and national friends. The ones who also donate money so that it can be in that kitty.
Na hili ni swali nilikuuliza, can we survive through handouts, mheshimiwa?
And it's not handout. That's not handout. Handout is what you give somebody just to go and eat, kukula mandazi. Lakini this is empowerment whereby if it's a group, let's a group of self-help groups of women or men who have been rearing goats, cattle, and so on. And when you come to them, you do that empowerment, they get money to buy, to build a dairy a dairy plant or to buy coolers or to do something like that, rearing chicken. That's promoting the economic welfare.
You see you speaking na Mheshimiwa Wanjala na kuangalia ni kama he is an alien.
You know, he's an alien to that.
Yeah,
Huyu ni mtu wa broad based.
nataka kuambia mheshimiwa is true, he may have come kujua siasa wakati wa Kibaki.
Yes.
Mimi nilijua siasa wakati tulikuwa tunapigana na Moi. Moi used to do what they are doing today, and the current president is a student of Moi. Sisi wakati tuliingia na Kibaki, if you want to empower people, huwezi ita watu kwa kiwanja, unaenda kuchanga milioni 6, milioni 7, unasema you are empowering them. Sasa utawagawa kwanza namna gani? Sisi vile tulitaka kuempower watu wakati Kibaki alichukua, tuliunda Youth Enterprise Fund, tukaleta Uwezo Fund, tukaleta Women Enterprise Fund. Now ladies wale walikuwa wamemaliza shule na anataka kuingia kwa biashara, anataka maybe kuwa beautician, anaandika proposal, anasema nataka mashini ya makucha, nataka sijui nini ya kuosha uso, nataka manywele ya pesa fulani aina fulani, nataka kiti aina fulani, nataka nini kiti ya baba kunyoa nini, na rent labda 50 ama 5.
No.
Unapeleka pale, wanapiga budget, wanakupatia hiyo pesa and then you will start paying back.
This is exactly what we are doing.
Sasa hawa unaenda eti Wanjala leta, Kirima leta, sijui nani leta, alafu hata hiyo pesa hakuna, hawangoji ihesabiwe, wote wamekimbia wameenda, hata ule hawajui itagawiwa.
Hapana,
You know that is mockery. And if you heard that Luo bishop vile alisema, some of us have heard those concerns.
that's not the case.
But wao tofauti na nyinyi, nyinyi mlikuwa mnafuata mtaratara, labda yao haina mpangilio.
Si ndio tunasema sasa, how do you empower people in that manner?
Iko mtaratara sahihi
Anasema Mheshimiwa Kirima kwamba wanakutana na makundi ya akina mama, vijana na ndio wanawa empower, lakini sikuwa nimewaita kwa ajili ya empowerment.
na vikundi CBOs.
Kwani hujasikia Kisii walikuwa wanapewa shilingi 200,
CBO. Sasa I've done it in my place.
Nitawaita siku ya
Sorry, this make it clear on that one.
Yes.
I've done it in my place.
Yes.
I did it for the groups of Kirigara and Mariene locations.
Yes.
And I've done it for Makandune and Kiago locations. And what it is is that they bring the proposal of the self-help groups. But per se, not self-help groups, because you see, when they are self-help groups, they come as maybe a group of widows or so on and so on. Here, they come as CBO, which includes men, women, and the youth.
Wengi wa Wakenya wana maswali kuhusiana na hizo pesa, mahali zinatoka. Kuna wale ambao wanakumbuka Rais William Ruto aliahidi kwamba hakutakuwa na harambee baada ya vijana kukatana na hayo, ila ni kitu ambacho kinafanywa tena hadharani and Kenyans wana.
wakaleta Hustler Fund, wakaleta Hustler Fund.
Unajua si harambee per se, hii si harambee, ni hii vikundi kama tuseme vikundi 20 from a certain place. Na hii ni si harambee, ni voluntary donation purposely to uplift the standard of living of those people in the rural area.
Niruhusu niulize hili swali.
Unajua harambee ni kama tuseme tunachanga ya kujenga kitu kama hii nyumba ama kujenga kitu kama shule ama hiyo ni yes.
Hiyo tu ni mchango ya aina tofauti. Niruhusu niulize hili swali. Wengi wa Wakenya wameuliza na wameniuliza wakati mkikuja studioni. Waulize waheshimiwa, is there any way mnaweza fanya siasa ambazo hazina fitina, hazina chuki na ambazo zitakuwa tofauti?
Very well. Sana.
Manake Kenyans are tired kusikia huyu akitusi huyu huyu. Actually they are looking kusikia chenye mnawaletea zaidi ya matusi.
Ningetaka Wakenya uangalie kati ya sisi wale watu wako ndani ya serikali, hata kutoka wakati wa from 2018 when we were being by His Excellency the President now, William Ruto, when he was the deputy president, how our politics were. They were smooth. It's who were being victimized. It's we who were also with Ruto by then who were denied progress in any form. It's we who the president was being locked out of his official residences and clothes thrown over the fence. And even if you look today, we still remember that one. And we took a oath that we will never do that kind of a thing to anybody. That's why you can see, even when Rigathi was the deputy president, the former deputy president, was impeached, nobody harassed him at the time he was getting out of his official residence. He walked out Just officially and with a lot of respect, and he went to his home. And I can tell you, as we speak, at no time when insults or bad talking will emanate from our side. And if you see one or two people doing so, that's an errant member of our group.
Mheshimiwa Wanjala, umekuwa around, umekuwa ukisikiza,
Which side was calling the other party Muganga, Muchawi? Were they not the same people? The insults were there from both sides.
anasema kwamba Wakenya na young people are waiting to hear different politics.
But you see, politics, when you are looking for votes in politics, it's a public opinion. And when we are going for public opinion, people want to know you. And when they want to know you,
They cannot know you without insulting each other.
no, but when they say you are corrupt, they have not insulted you. They have told you what you have done. Maybe they have evidence. So this is,
Don't you think it's time, Mheshimiwa, we move away from this politics na muuze sera?
no, we must tell you, you are corrupt. You did this and this and this, so you can't rule. Yes, you are a woman abuser.
Ninajua hizi ni siasa mojawapo.
You do this, this, this to women. We must tell you what you are, because this is public opinion. How will people know you?
But you see, what I'm saying is that, as a legal trained mind,
Kwa sekunde 30.
when you say something, you must, what we have or what we say is a tangible evidence, an evidence which cannot be reputed. But when you say things in generally, without specifications or without evidence which you can tender to support your claim, that's just hearsay. So these things sometimes they are just said, like when they were saying that police of corruption and all those things. Those who are baseless statements and arguments, because if you are corrupt, like in Kenya, we have what we call the body which deals with corruption. And somebody has never even been taken there at any given moment.
Actually, Parliament is one of the corrupt spaces, according to President William Ruto.
According to President, he said you are corrupt.
He pointed out.
He can tell us because he has been parliament, he has been parliament
He even said you are extortionist. Did he prove?
Niruhusu niingie katika masuala ya michezo kisha nitawapea nafasi.
4 times before me. He can tell me if they have been corrupt because
Did he?
Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, siku zote kilicho na mwanzo kina mwisho. Kufikia hapo, mimi Elizabeth Mutuku sina budi kukamilisha awamu hii ya Upeo na UkumbiWaSiasa. Bila shaka umewasikia wageni wetu katika masuala hayo ya siasa ambazo ni za chaguzi ndogo. Ninajua upo mahali ambapo kuna chaguzi, hakikisha kwamba usalama ni kitu ambacho unadumisha. Asanteni kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo. Najua tungezungumza mengi, lakini ndio hivyo. Kwa heri kwa sasa, tutazidi kuzungumza, lakini kwa sasa tegea TV47.